Waziri wa Maji na Umwagiliaji Mhandisi Gerson Lwenge amewaagiza watumiaji wa maji kuacha matumizi yasiyo sahihi ya maji hayo kutokana na tabia ya kuzuia maji yanayotakiwa kutiririka hadi mto Ruaha baada ya shughuli za umwagiliaji. Mhandisi Lwenge yuko wilayani Mbarali kukagua miradi mbalimbali ya maji na amewataka wazabuni wote nchini kutekeleza miradi waliopewa kwa wakati, kwani fedha kwa ajili ya malipo zipo tayari. Kwa taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Leo walikuwa ndio unaona wana
Ziara ya waziri wa maji na umwagiliaji Injinia Gerson Lwenge imekutana na msimu wa mvua wilayani Mbarali, mvua ambazo zimesababisha miundombinu ya barabara kupitika kwa shida. Hii ni barabara ya Igawa Ubaruku kupitia Rujewa ambayo alipokuwa waziri wa ujenzi Dr. John Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewaahidi wananchi kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami, ahadi ambayo iko pale pale.
Alitoa ahadi ya kuhakikisha kwamba kipande hiki cha barabara kinaunganishwa kuanzia Igawa mpaka huku Ubaruku. Sasa nataka niwathibitishie ahadi ile iko pale pale na imekwisha ingizwa katika mipango yetu ya kutengeneza barabara hii kama ilivyo ile ambayo aliahidi ya kuanzia Igawa kwenda Madibira mpaka Kinyanambo. Kwa hiyo ninaomba.
Ziara ya waziri mwenye dhamana na maji nchini Injinia Gerson Lwenge ni kuja kuzindua ofisi ya watumiaji maji wa kata ya Ubaruku, ambapo pamoja na mambo mengine Injinia Lwenge amekutana na ukosefu wa nidhamu katika matumizi sahihi ya maji ya mto Ruaha.
Na ndio maana nimeamua nije hapa niangalie namna gani wanavyofanya umwagiliaji na namna gani wanavyotumia maji ya mto Ruaha, kwa sababu tumeona kwamba kunakuwa na tatizo. Tunahimiza umwagiliaji, lakini maji haya yanatumika na mambo mengine. Maji yakishaingia kwenye umwagiliaji lazima yarudi mtoni. Sasa inawezekana kukawa na tatizo mahali maji yakiingia huku yanapotea. Maana nimwambia huyu bwana, bahati nzuri ni mwekezaji kwenye irrigation, yeye anayarudisha maji, lakini kuna wengine huko njiani wanayachukua bila utaratibu. Sasa sisi ambao tumepewa kazi ya kusimamia hili, lazima tusimamie ili maji yarudi mtoni na kule Mtera kule maji yafike, tupate umeme.
Mhandisi Lwenge amezungumzia maelekezo ya Rais Magufuli juu ya viongozi waliopewa dhamana hasa katika sekta ya maji kuwajali na kuwatumikia wananchi.
Tukubali. Rais amesema waziri nitakayempa maji, kama maji hakuna yeye atakuwa maji. Na mimi sikubali kuwa maji. Nitataka wewe kwanza uwe maji kabla ya mimi. Kwa hiyo naomba sana kila mmoja tupende ushirikiano. Kama kuna tatizo, tuwe ukweli katika kuzungumza, tushirikishane. Viongozi wapo, mkuu wa mkoa yupo.
Kutoka hapa Mbarali mkoani Mbeya, mimi Noseche wa TBC.
Wakazi.